We are gathered here to launch the Last Mile Connectivity Program, which was promised by His Excellency the President, William Samoei Ruto, when he visited Khwisero early this year. I did promise that he will help us connect quite a number of households to the grid. And we are happy to report today that, as he promised, Khwisero has received closer to about 180 million shillings that is going to connect about 5,000 households. We have 27 transformers that are going to be maximized and 2 new transformers that are going to be installed to ensure that the residents of this constituency are connected to grid, which will go a long way in helping them manage their daily affairs, support businesses, and even support the agribusiness. Those who are doing the chicken farming, hatchery, and what have you, will have an opportunity to support their business. Lastly, as he said himself also, it will help us chase away the we call them witches or wizards, night runners, because with light, as the Bible says, when there is light, the darkness flees. So basically, these are representatives from villages where this project is going to be implemented. There were soldiers on the ground who are going to disseminate this information, assist the contractor, assist the Kenya Power in ensuring that this project is implemented seamlessly. Nasema tuko hapa kuzindua mradi wa ku connect stima kwa maboma zaidi ya 5,000. Tunaenda ku maximize transformers 27 na pia tunaenda kuweka transformer 2 mpya katika vijiji vyetu 78. Hii ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wakati alikuja hapa mapema mwaka huu alituahidi ya kwamba atatusaidia kuona kwamba stima inapatikana katika maboma hapa Khwisero. Huu mradi unaenda kuweka wana Khwisero karibu 5,000 ama manyumba karibu 5,000 ambazo zitapata nafasi ya kupata hii stima. Hii stima imegharimu serikali ya Kenya zaidi ya shilingi milioni 180 ambayo itatusaidia sana kwa mambo ya kilimo, ufugaji wa kuku, biashara na mambo mengi. Vile nimesema pia kutusaidia kufukuza wachawi, kwa sababu palipo na mwangaza wale watu wa giza wanapotea. Wale tuko nao hapa ni viongozi ambao watatusaidia, watafanya kazi karibu na contractor na shirika la Kenya Power kuona kwamba huu mradi unakuwa implemented bila tatizo lolote. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya hii, na on top of this kuna pia mradi ambao zinaendelea katika sub-location zetu wa zaidi ya shilingi milioni 120 kupitia kwa shirika la REREC ambalo pia linaendeleza kuweka stima katika sub-location zetu. Na yeye mwenyewe hivi karibuni atakuwa anakuja hapa na atakuwa pia anazindua nyumba kadhaa ambazo zitakuwa zimewekwa hiyo stima. Kwanza pia wacha nimshukuru rais wetu kwa kuonelea kwamba ni mzuri kuwa na serikali ya umoja wa taifa, ambapo sisi kama wanachama wa chama cha ODM ameweza kuchukua viongozi wetu wanne katika baraza lake la mawaziri, na haswa hapa katika mkoa wa Magharibi ametuchukulia ndugu yetu ambaye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa katika waziri wake wa Cooperatives and SMEs. Tunajua kwamba nchi imekuwa na shida, tumekuwa na maandamano, tumekuwa na vituko, na hizi vituko zingine zilikuwa ni za wakora ambao walijaribu kulipendua serikali ya Kenya.
Na tumshukuru Mheshimiwa Oparanya kwa sababu hata jana ameapishwa, tumekuwa na yeye jana, na ruwaza yake ni kukuza cooperatives ndogo ndogo. Wakaaji wa hapa wanafanya biashara ya kupanda njugu, wanafanya biashara ya kupanda bananas. Hapa katika Khwisero kuna banana factory ambayo pia inamilikiwa na a cooperative for CBO. Kuna hapa Khwisero Dairy ambayo pia inamilikiwa na wakulima. Kuna kule Shirotha Dairy Goat pia inamilikiwa na wakulima. Tunajua kwamba akipata nafasi na akiingia kwa ofisi na akisettle atatusaidia sisi kama wana Kakamega, wana Khwisero na wana Kenya kwamba kukuza hizo washirika ndogo ndogo ndiposa watu wetu wapate kazi.
Brian Koma kutoka Emalindi. Mi nimefurahi sana katika huu mradi. Nashukuru sana Mr. Aseka wa area MP kwa huu mradi kupitia kwa Mr. President. So hii mradi imetusaidia, inaenda kutusaidia kwa mambo mingi sana. Ya kwanza, sisi kama wana Gen Z tuko na huu mradi wa kuku katika area yetu. So hiyo heat, unajua kifaranga inahitaji heat ndio ikue kubwa. So hiyo itasolve hiyo problem. Kitu ingine inaenda kutusaidia katika area yetu, sisi vijana tunapenda mpira, kuona Arsenal na Man U hivyo. So wanga tunatoka usiku tunaenda kuona. Vile stima imekuja hivi itaturahisishia, tutaona mpira kwa manyumba zetu na tutaweka familia yetu pamoja. So hiyo itatusaidia. Nashukuru tu Mr. President na Mr. wa area MP kwa huu mradi kutusongeshea karibu, na uendelee na moyo huo. Asante.
Sofia Lwande kutoka Mlwanda, Mlukongo Village, kwa transformer ya Boaz Olao. Mimi nashukuru Mheshimiwa Samoei Arap Ruto, wakati alikuja Mshangubu alituagiza atatuletea stima. Na vile tumekusanyika hapa tumejua tumepata stima ama ni aje? Yes. Kupitia kwa mheshimiwa wetu MP tunasema tu ni asante. Wakati unaporudi huko ambia rais wetu tumeshukuru kabisa na tuko naye pamoja kwa lolote ambalo atafanya tutamuunga mkono. Tunapopata hii stima tutajiinua hata hali yetu ya maisha. Ukiwa na kisima kwa boma, umechimba, utanunua mashine uingize ndani. Hata jua iwake namna gani, utapanda mboga, utanunua pipes, utanyunyiza kila sehemu.
Mnandwa kutoka kijiji cha Lukari, Mundobero sublocation, Kisa North Ward, Khwisero sub county. Nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hakika kutupa uzima na afya na kutuwezesha kufika Khwisero siku ya leo. Tu nimshukuru mheshimiwa wetu wa Khwisero, Mheshimiwa Christopher Aseka Wangaya Seka Miradi kwa hii nafasi kutuita. Mimi nilipopata ripoti nilijua tu kwamba tayari stima tumepata.
I'm pleased to have Mheshimiwa and we are glad that I'm to invite, and we just come here to elimisha wateja ambayo tutakuja tuwachukue tuweke kama wateja wa Kenya Power na wajue kile kitu ambayo inafaa. That's all we are here to do. We have also the contractors and my colleagues here for the same, and we hope for the meeting to be a success. That's it.